Dozen Selection.
Fikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini kwa nafikia kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora. Yeah.
Rayvanny, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music ni kwamba utazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti, kwa nimejifunza vitu vingi kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinaweza kufanyika hivi na vikaenda in a right way. Kwa nikaona okay, ni kitu kizuri na mimi kukifanya. Nafikiri kwa hiki you can tell, unaweza kuona kwamba sanaa yetu inakuwa na inaweza kwenda mbali zaidi ya.
Vipi kuhusiana na wasanii? Tunafahamu lebo inapokuwa inaanzishwa tayari kunakuwa na mpango ama atatambulisha yoyote leo tuweze kufahamu pia.
Yes.
Tumegee kwa
Leo tunaonyesha sehemu ambayo tutakuwa tunafanya kazi zetu, though hatujaanza rasmi kwa sababu kuna vitu you have to get done with, lakini yes, wasanii wapo. Ikifika time sasa wasanii tutaweza kuwa announce, lakini for now muone sehemu yetu ambayo tunafanyia kazi ndo hapa, na waandishi wa habari of course ni ndugu zetu, kwa sababu wanachukua habari zetu na kuziweka kwa watu. Zingine ni mafundisho na nielewa sijui. Kwa nyinyi kuja hapa kupaona ni nyumbani kwenu, kwamba kesho na kesho kutwa nikisema nina jambo langu, tuna jambo letu, inakuwa sasa kwanza kuelekezana tena kata huku rudi kule na so hapa ni nyumbani, you can see the view like okay, hapa ndo sehemu tunafanya kazi. So leo is just the grand opening for Next Level Music. Yes.
hapo hapo tuweze kujua kidogo. Wabongo lazima watauliza na bado wanauliza pia, kwa sababu mjengo si haba. Tumeingia ndani pia kwa sisi waandishi mapema mapema kidogo, tumeona ule ubora ambao umefanyika ndani.
Yeah.
Tumegee tu kwa ufupi kidogo, investment imekosi kama how much?
Yes. Sidhani kama itakuwa busara kusema, lakini kila kitu ni mimi ndio kila kitu, no. It's all about cooperation. Na ndio maana unaona kila mtu anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu nyingine, lakini akaunda timu ambayo anafanya nao kazi. So kila kitu kinataka teamwork, kinataka mushirikiane. Kwa Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional, wana strategies nzuri, wanaweza kukutangaza mbali. So mimi nikiwa na Next Level Music ambayo ni ya kwangu, naweza nikachukua strategies hizi, naweza nikachukua point hizi, naweza nikachukua ujuzi huu, naweza nikachukua ujuzi huu. That's business.
Okay, so watu wanaamini kwamba Rayvanny amekuwa sana na kawa mkubwa sana. Wengine wanawaza kwamba huenda kama Rayvanny labda kwa nini bado anaiamini WCB Wasafi kuanzisha lebo akiwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo wengi wanaamini kwamba labda kwa ukuaji wa Rayvanny na kufikia hatua ya kumiliki kitu kama hiki angeweza kujitoa na kuendelea na maisha yake.
As I told you, kuwa independent artist haimaanishi unafanya mwenyewe, una watu wengine.
Oh yeah.
Kwa mimi nikisema nimetoka Wasafi haimaanishi eti naenda kukaa porini, no. Nitaenda kukutana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na function ya Wasafi ile ile.